Yes. Ate huyu mama wetu hana sauti. Hebu ngoja ngoja, reke tuthiĩ ũrĩa mĩario ũrathire. Huyu mama wetu hana sauti kwa serikali, okay, si ndio? Nyie mkafikiria ala ati nilimwambia akae tu kwa serikali, akule mshahara, asomeshe watoto. Mau ni maheni. Kama yeye ni mzee aende nyumbani peke yake, na kama anataka kuongea aongee maneno ya mimi niko na mdomo yangu, mimi ni wakili, najielewa na ninajua pale niko na pale ninaenda, na ninajua maneno ya kujipanga kisiasa. Mwanyita, lakini mtu akikuja aongee maneno yake, na mimi singeongea maneno yake, nimeongea kwa sababu niliona ni ungwana na ni haki nimupatie jibu. Mwanga dahetia. Mimi ni waziri wa ardhi. Leo hii ukiwa na shida ya ardhi, ukitaka sahihi niseme hutawekewa, lazima watu watauliza kwa sababu gani, na ni mimi nitajibu. Sasa kuna watu wanasema hiyo pesa yote ya kujenga nyumba ile mtu anatoka nyumba ile biatareria, hiyo yote ni mimi naweka sahihi pamoja na rais na principal secretary. Mũndũ ũrĩa wokire haha aramwĩrire atĩrĩrĩ, oi mũthoni witũ ai ndarĩ mũgambo, ndarĩ kĩ na mũgambo, atĩ nĩ mũhinyĩrĩrie. We okorwo ndũrĩ na mũgambo tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa wabici, wewe kama huna sauti, mimi kama waziri siwezi kukubaliana na wewe. Mimi niko kwa serikali, our former deputy president, na mimi ni mtu muungwana. Mumesikia siasa nyingi sana, kweli ama si kweli? Mimi sijagusa deputy president tangu atoke kwa serikali. Hata wakati amekuwa kwa serikali, yeye ndiye alikuwa ananisumbua. Mimi sina mtoto ati niko kwa serikali kwa kazi kwa sababu ya nilishe watoto. Acio rĩu ona mabatiĩ kũhe mamu wao irio. Ũhoro ũcio arokĩte naguo haha, watu wetu jameni, hiyo si mtu ambaye ana support mwingine. Huyo ni mtu ataka kuniangusha kwa kazi yangu, hakuwa na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani, na niĩ nĩndaregana nake completely. Akwende kabisa. Yes. Unajua hii siasa ya kuingilia viongozi wengine sio ya ungwana na sio sawa. Tafuta kazi, tafuta kazi kwa raia, tafuta kura na mbinu zako za kusema yale utafanya. Mbona ukuje nyumbani kusema ninakulilia? Unataka nifutwe kazi ndio wewe uone mtu wa kufanya kazi na wewe? Ũcio ti ũhoro mwega. Na ihinda rĩngĩ nataka nimuombe aondoke laini yangu. Bwana Rigathi Gachagua, I want to send a message to you as my former deputy president, and I'm sending it from where you are, that I have not sat down with you. I am not in your party or in your affiliation. I am serving the people of the Republic of Kenya within the ministry.